Poa.
Uko poa.
Niko poa.
Unaitwa nani?
Sina lady.
Una mchumba?
Naye.
Unaye? Unaitwa nani? Mbona cheka sasa?
Ah, furahi.
Mafurahi. Unaitwa nani mchumba wako?
Najua jina mchumba wangu lakini kuambia sasa. Ndio ishi.
Unaambia basi. Fanya challenge kwa mpenzi wako. Ya nipe namba yake sasa nipigie. Mbona chekea sasa?
Nafurahi.
Basi nigie namba yake sasa nipigie. Kwa mchumba wako unaitwa nani?
Nobody.
Mobali. Anapatikana mazingira gani?
Hele.
Basi nigie simu nimpigie. Nigie namba simu. Nitaje? Nitaje huku nikisikia.
Utajie.
Eh,
Eh.
nitajie basi au hujaiona? Ah, mchumba wako afu tena namba yake hauioni kwenye simu yako. Ah,
07.
07.
55.
Huyu hapa anampigia mpenzi wa dada tena kusema jina lako.
Sina lady.
Sina lady mpenzi wake anampigia huyo, si ataka kuongea. Ah, baza vipi?
Eh, bora.
Vipi?
Hey, vipi?
Safi. Ah, baza vipi?
Waka.
Ah, mwanangu uko wapi?
Ongea nani?
Da, mwanangu so na mtu wako hapa.
Eh,
So Tina Lady unamfahamu?
nani?
Tina Lady unamfahamu?
Eh,
Eh, so ni mtu wako?
ndio.
Ndio sasa so hapa niko naye da, lakini tumepanda boda, anakosa hela kumlipia.
Eh.
So inatakiwa mlipie hela.
Afanyaje?
Tumepanda boda alafu hela ambayo ulikuwa nayo imemdondoka, kwa hiyo inatakiwa mlipie hela.
Leo uko wapi?
Niko naye hapa.
Wapi hapo wapi?
Tuko mpilani.
Sasa wapi?
Kwani uko wapi?
Uko nyumbani.
Kwa ndio hivyo inatakiwa ni 5,000 na mdai hapa. Kwa kama upo tayari hapa mtumie sasa hivi.
Leta hivi. Wewe ni jela. Kabisa na magoto.
Na lakini si unampenda lakini. Lakini mtu wako kabisa mchumba wako.
Usinichekeshe kweli.
Kwani mtu wako bwana amekata simu eti hela za koti.
Usifurahishe kweli. Matapeli labda.
Ni matapeli. Kwa hiyo unampenda kweli lakini.
Anaogopa ndio.
Si unampenda mtu ambaye anakuambia eti hela za koti.
Anaogopa matapeli.
Au ni John Cena naye.
Eh?
Au naye ni John Cena.
Hapana, mpenzi wangu sio John Cena no.
Au ni dada leo kupigia kama nisikia nataka kuongea.
Anaogopa matapeli.